Nafikiri ni pressure ambayo ipo nayo. Yule ni mchezaji bora wa ligi ya Ivory Coast. Kila mchezaji sasa hivi ana pressure, anataka kumuonyesha mwalimu uwezo mkubwa ambao hapo nao. Kwa hiyo Charles Ahoua relax. Yes, relax. Na ikizingatia hii ni mechi ya kwanza ya ligi kuu, muda bado upo mwingi. Atulie, arelax, afanye kile ambacho mwalimu anamuelekeza. Bro, kila mchezaji wa Simba ana pressure kwa kile ambacho anataka kumuonyesha mwalimu kwamba mwalimu, mimi ni bora zaidi ya, sio, unanielewa? Kwa hiyo Charles kinachomkumba ni pressure, lakini namwambia arelax. Lakini pia striker wetu, striker refu kushinda goli, Steven Mukwala, wote ni watu ambao wamekumbwa na upepo wa pressure. Wa relax. Tuna mechi 36 kwenye ligi. Kwa hiyo watulie, wasiwe na pressure. Sisi wana Simba toka walivyotua hapa tumeridhia usajili wao kwamba yes, huyu ni mchezaji wa boli. Kwa hiyo watulie, wa relax, kila kitu kitakuwa sawa.
Unalizishwa na kiwango cha SGR Joshua Mutale
Yeah, of course ni mchezaji mzuri.
kivipi?
Naamini Mutale ni winga. Na kariba ya winga lazima uweze kuwa na speed kuchezesha timu. Kitu ambacho pia Mukwala kinamuumiza, kinamkosi kidogo pia ni pressure ya mchezo, pressure ya kutaka kuonyesha wana Simba kwamba sikusajiliwa kwa bahati mbaya. Yes, kwa hiyo binafsi sina mashaka. Hakuna usajili. Mimi sikiza bro, mimi ni mtu ambaye nanyoosha maelezo. Kama kuna usajili wenye mashaka nakwambia pale tumepigwa. Umenielewa? Lakini hakuna mchezaji yoyote mpaka sasa hivi ametukwaza, ametuudhi. Kikubwa wana Simba watulie, wa relax. Timu yetu inaendelea kutengenezwa. Hata mbuyu unaanzaga kama mchicha. Hatusemi kwamba sababu sisi asilimia 80, asilimia 98 wachezaji wetu ni wapi. Kwa hiyo wana Simba watulie, wasimpe kocha pressure, wasiwape wachezaji pressure, wasiupe uongozi pressure. Wa relax. This is football, na uzuri wa mpira unachezwa hadharani, kila mtu anashuhudia. Kwa hiyo wa relax. Yeah.
Misimu mitatu KAY Mziwanda mkuwa na msimu ndio bora kweli.
Sasa hiyo misimu mitatu yote ya nini na wewe?
Na wakati misimu minne iliyopita huko na sisi tulikuwa tunachukua mikombe.
Safari hii tunasema Simba furaha imerejea.
Itaendelea kurejea. Acha tupate muda wa kutosha. Yes, wana football tunaelewa kwa sababu mpira ni mchezo ambao unachezwa hadharani. Ni mbaya sana kama utajiaminisha 100% kwa sasa hivi, ukizingatia wachezaji wengi ni wageni, lazima yupe timu muda. Ukitaka kulilia ubingwa sasa hivi, sisi tunakuita wewe ni shabiki maandazi. Sasa hivi kwanza tunatengeneza timu yetu, mwalimu apate first 11 kwa sababu anachanganikiwa kocha wetu, apate first 11, lakini aendelee kuwajenga wachezaji wake kisaikolojia kwamba wamekuja kwa ajili ya kuitetea Simba Sports na kwa ajili ya kuifanya Simba iwe bingwa msimu huu. Kwa hiyo wana Simba tuna subra. Sisi hatuna viherehere, tuna subra, tunajua huu ni mchezo wa mpira wa miguu, una prosesi zake. Kwa hiyo mashabiki watulie, waamini kwenye ubora wa timu ambayo inakwenda kutengenezwa, na safari hii tutafurahi sana, tutanenepa vibaya mno.
Zungumza neno moja, kuna baadhi ya mashabiki wameanza kumkatia Mukwala tamaa.
Na ndoa tutafunga.
Sio watu wa mpira hao kaka. Yes, sio watu wa mpira. Watu wa mpira ni sisi. Yes, kuna watu wameanza kushabikia mpira 2020. Huyu atakwambia nini kuhusu Mukwala? Yes, kwa hiyo lazima uelewe, yani uzuri pia mnatupata kidogo watu wa mpira tunazungumza, watu waweze kuelewa. Ukimwona mtu anamkatia kwa sababu Mukwala ana kila kitu, alichokosa yeye ni utulivu tu ambao kiukweli kiuhalisia ni pressure ambayo yeye anataka kuimprove kwa mwalimu kwamba yes, sijakosea kusajiliwa Simba. Kwa hiyo kinachotokea ni kitu cha kawaida sana. Watu wa football huyo yatima huyo umeenjoy ndugu yangu?
Hiyo ndio Spain ya Bongo.
Umeelewa ndugu yangu? Kwa hiyo sisi mimi binafsi sina mashaka na Mukwala. Ukiona mtu ana mashaka, huyo sio mtu wa mpira, hajui mpira. Ameanza kushabikia mpira kipindi cha Mo. Sisi tulikuwaga na striker huyo mzee amekaa miezi mitatu hajafunga. Yeah, alivyoanza kufunguliwa bomba sasa ikawa shughuli. Kwa hiyo tusimpe pressure Mukwala. Wamwache mwalimu amtengeneze, arudi kwenye mstari, atoe kile ambacho hapo nacho. Tunajua ana uchu wa kufunga, tunajua ana uchu wa kuwafurahisha wana Simba, tunajua ametolewa huko si kwa ajili ya kuja kuonyesha wana Simba namna ya kukosa magoli, ni namna ya kushinda. Kwa hiyo kinachomsumbua ni pressure.
Mimi namuombea kwa Mwenyezi Mungu arelax. Muda upo mwingi na wa kutosha. Muda unakuja kaka, utamwona Mukwala, na uzuri Mukwala akifunga anapiga na sarakasi. Kwa hiyo ukiachana ile ya wa tunapiga na sarakasi. Kwa hiyo ukiona siku Mukwala amefunga, mimi mpaka sasa hivi naendelea kufanya mazoezi ya sarakasi. Siku Mukwala amefunga na binjuka pale pap.
Kabisa. Bana, clean sheet ya kwanza tumalize na hili hapa. Goalkeeper.
Nafikiri mbona unaita jina baya kaka? Makipa ni wengi.
Kamara. Musa. Kamara ni wengi. Anaitwa Musa Kamara. Musa Kamara. Hapa Singida kuna Mohamed Kamara.
Kuna siku nilisikia tumefanya usajili wa bilioni 7. Nikawa najiuliza hii bilioni 7 iko wapi? Ila kumbe Mungu wangu bilioni 7 ndio imekaa kwa yule kipa pale. Yaani ukimwona Musa Kamara unajua umeona bilioni 7. Yaani wewe ni tajiri. Sio, unanielewa? Yes, lazima tuzungumze. Tumepata goalkeeper ambaye kiukweli hatuna mashaka naye hata kidogo. Yaani hatuna hata chembe ya mashaka. Na mimi huwa nachukia sana. Kwa nini timu tunazocheza nazo hazimpelekei mashambulizi? Yaani mimi naumia kwa sababu katika kitu na enjoy ni kumuona Kamara namna ambavyo anatimiza majukumu yake. Yes, kwa hiyo naiomba timu ambayo mara timu ya pili tutacheza nani? Hamjui pia. Waandishi vipi? Aso Coast bwana. Aso Prison bwana. Prison mechi ya tatu. Tuko hapa hapa mechi ya tatu tunaenda Singida tutaionea? Sio Singida. Kuna timu tunacheza. Yes. No. Fountain Gate. Achana Black Star, ni Fountain Gate. Naiomba Fountain Gate. Hiyo mechi inakuwa lini? Jumatano eh? Yes, Jumatano. Wafanye wanavyojua lakini wampelekee sana mashambulizi golikipa wetu. Yes, yani na enjoy vibaya mno kwa sababu anaodhihirisha kwamba sikuletwa hapa kwa bahati mbaya. Hongera kwa mtu ambaye amemuona Musa Kamara, ambaye amemuona goalkeeper mwenye uwezo mkubwa, talanta ya hali ya juu kama Musa Kamara. Tunashukuru uongozi wetu. Sisi ukituzingua tunawaambia. Na sasa hivi wametufurahisha kwa usajili ambao wameufanya. Ya kikubwa tu wapambane kwa sababu vita ni kubwa. Vita ni kubwa kuanzia nje ya uwanja, wapambane sana sana. Wewe ujiulizi, mdhamini mmoja kadhamini timu sita. Mdhamini mmoja timu sita. Na TFF wana relax. Wana enjoy. Mimi naamini kuna capacity kinaingia TFF. Yes, yani kinaingia bodi ya ligi kwa sababu duniani kote hakuna hicho kitu. Tunaendelea kuhoji lakini still bado hatupoi majibu. Na wakati huu bwana Muuza Magodoro anaingia kudhamini timu, TFF alisema hatutaki kuhojiwa kuhusiana na huu mkataba. Ina maana kuna makando kando. Sisi kama wanasoka, kama wapenzi wa mpira wa miguu wenye kuhitaji maendeleo, kwa sababu timu zimesajili kwa ajili ya kupambana. Hakuna mtu ambaye amesajili kwa ajili ya kushuka daraja, hakuna mtu amesajili kwa ajili ya kutaka timu yake ishike nafasi ya 5 au ya 6. Kila mtu amesajili anahitaji kupata matokeo, anahitaji kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo wanatakiwa kutujibu maswali yetu. Inawezekana vipi ndani ya ligi moja mdhamini mmoja anadhamini timu 6? Hiyo ni hujuma kaka. Yaani huo ni upangaji wa matokeo wa wazi hadharani. Watu wanapanga matokeo na TFF na bodi ya ligi imerelax na chekelea, inaona ni sawa tu. Labda kuna faida yoyote ambayo wao wanaipata kama bodi ya ligi, lakini wakae wakijua wanaumiza timu nyingine, wanaumiza timu ambazo zinapambana kwa ajili ya kufikia malengo yao. Kwa hiyo wanapaswa kutujibu. Tumekuwa tukipiga makelele kila siku hili swala la mdhamini mmoja wa timu, tena huyo mdhamini sio mdhamini tu, ni mdhamini mwenye timu yake. Sijui unanielewa kwamba anajulikana huyu timu yake ni fulani nyuma mwiko, alafu huyo huyo tena wa nyuma mwiko anaenda kudhamini vilabu zaidi ya 6. Tunapaswa kujibiwa. Wanavyoendelea kukaa kimya ndio tunaendelea kujua kwamba huu mkataba wa bwana Muuza Magodoro na wao ni mkataba makando kando ambao hauna nia nzuri. Nia ni mbaya ya kuendelea kuonekana timu ambazo zinasajili hazifanyi vizuri. Kwa hiyo binafsi huu ujumbe nafikiri katika interview yote hichi ndio kipande muhimu cha kukata na kukipeleka, kwa sababu ni kipande ambacho kina malengo mazuri ya soka letu Tanzania. Tunapaswa kujibiwa kwa nini mdhamini mmoja ambaye anamiliki timu bwana Muuza Magodoro anadhamini timu zaidi ya 6. Kuna nini hapa katikati? Wapo kimya, sio kama hawasikii, wanasikia na wanajua, lakini wanaelewa namna ambavyo huwa wanapata faida kupitia huyo muuza magodoro. Kwa hiyo sisi tunahitaji majibu kama wadau wa soka.
Asante.